Mpenzi mtazamaji hapo nyumbani, hasa mwanafunzi wa darasa la 8 atanufaika zaidi kutokana na kipindi chetu cha leo cha Kiswahili. Mambo leo ni bambam. Aliye kwenye runinga yako ni Mwalimu Mzee Kadima. Atakufurahisha, atakuelimisha na kutu si na wasi wote mwe pamoja nasi kutoka mwanzo hadi mwisho. Sasa leo ukiangalia kwenye ubao wetu tutazungumzia Kiswahili. Kumbuka ni ule mfululizo wa vipindi vyetu vya runingani, na leo kama ilivyo desturi hapa KUTV, siku ya leo ni siku ya Kiswahili. Kwa hivyo leo mimi nitawafaa kwenye aina za maneno. Bila shaka aina za maneno katika lugha ya Kiswahili kuna aina 8 ya maneno. Kuna nomino, alafu kuna vitenzi, alafu kuna vivumishi, kunradhi, kuna vivumishi, alafu kuna viwakilishi, alafu pia kuna viunganishi, kuna vihisishi, kuna vihusishi, alafu kuna vielezi. Kwa hivyo hizo ni aina 8 za maneno ambazo tutakuwa tukizungumzia, lakini kwa siku ya leo tutajikita kabisa kwenye nomino. Alafu labda muda unavyosonga, labda siku nyingine juma lijalo tunaweza tukadadavua moja kwa moja kwenye vitenzi, vivumishi, vielezi, viwakilishi na viunganishi na kadhalika. Lakini kwa sasa acha tujikite katika nomino. Kwa hivyo leo mpenzi mtazamaji, tutajikita zaidi katika aina ya neno ambalo linaitwa nomino. Kwa hivyo nomino ni nini? Bila shaka nomino ni neno ambalo linatumika, neno linalotumika kutajia mtu, kitu au mahali. Bila shaka hiyo ndiyo maana inajitokeza siku zote tunapozungumzia nomino. Neno lolote ambalo linatumika kutajia mtu ama kutajia kitu ama hata mahali. Kwa mfano, nikisema baba. Baba ni neno ambalo limetumika kumtaja mtu. Kwa hivyo baba ni nomino. Nikisema kiti, kiti ni kitu. Kwa hivyo neno limetumika kutaja kitu. Kwa hivyo kiti ni nomino. Neno jingine kwa mfano tunaweza tukazungumzia shuleni. Shuleni. Shuleni pia limetumika kutaja mahali. Kwa hivyo baba limetaja mtu. Baba ni nomino. Kiti kimetaja kitu. Kiti ni nomino. Alafu mahali tunazungumzia shuleni ambapo ni mahali. Kwa hivyo Hiyo ni baadhi tu ya mifano ya nomino, na bila shaka pale nyumbani unaweza ukatutajia mifano mingine zaidi ya nomino. Kwa hivyo leo tunapoendelea hivyo, nafahamu umeelewa vizuri kwamba nomino ni neno linalotumika kutajia mtu, kitu au mahali. Kwa hivyo leo acha tuangazie aina za nomino. Aina za nomino. Nomino pia zinaweza zikawa katika aina mbalimbali ambazo tutazichambua leo kwa mapana na marefu. Tulia pale ulipo, usibanduke, kwa sababu hapa KUTV tunakupa uondo moja kwa moja. Kwa hivyo nomino tunapozungumzia aina zake, aina ya kwanza ambayo tutaizungumzia ni nomino za pekee. Nomino za pekee. Nomino za pekee. Nomino za pekee ni zile nomino ambazo zinataja majina mahususi. Utaja majina mahususi ya mtu, kitu au mahali. Kwa hivyo pigia neno mahususi, yaani majina maalum, majina halisi ya mtu, kitu au mahali. Mtu, kitu au mahali, na majina yenyewe ni mahususi, maalum, majina halisi. Kwa mfano, ikiwa tunamzungumzia mwalimu, labda ni mwalimu Mzee Kadima. Kwa hivyo hili ni jina halisi la mtu, ni jina halisi la mtu. Kwa hivyo Mzee Kadima ni nomino ya pekee. Kwa mfano tuzungumzie Mto Tana. Mto Tana. Pia Mto Tana ni nomino ya pekee. Tuzungumzie labda Naivasha. Naivasha ni jina mahususi, ni jina maalum la mahali ambapo ni Naivasha, hasa mji wa Naivasha. Tuzungumzie mlima Kenya. Mlima Kenya. Kwa hivyo hizi tu ni baadhi ya nomino za pekee. Tukisema kwa mfano tukizungumzia mtu kama Tania. Tania ni jina la mtu halisi mwenye upekee wake, ni mtu wa kipekee. Kwa hivyo tunaposema nomino za kipekee ama nomino za pekee, kuna upekee fulani ama umahususi fulani ambao tunazungumzia. Tunaweza tukapata mifano mingi tu kama Ziwa Turkana, mlima Kilimanjaro na kadhalika na kadhalika. Tuangalie mifano ya sentensi. Mifano ya sentensi tukitumia nomino za pekee. Kwa mfano, hebu jaribu kutungatunga sentensi pale nyumbani. Jaribu kutunga sentensi pale nyumbani ukitumia nomino za pekee. Tunaweza tukasema, tunaweza tukawa na sentensi kama hii kwamba Bi Messi anaoga. Bi Messi anaoga. Hii Bi Messi ni nomino ya pekee. Bi Messi ni mtu ambaye anajulikana na sifa zake za kipekee. Pia tunaweza tukawa na mfano mwingine, tuseme labda mwalimu Mwalimu Oduogi. Mwalimu Oduogi anafunza, acha tuseme tu hivyo, Mwalimu Oduogi anafunza. Mwalimu Oduogi pia ni nomino ya pekee, ni nomino ya pekee. Pia tunaweza tukawa na mfano kwamba kwao ni Nyakach. Kwao ni Nyakach. Nyakach ni jina maalum, ni jina la pekee la mahali. Kwa hivyo pia Nyakach ni nomino ya pekee. Mfano mwingine tunaweza tukasema Tania anaandika insha. Kwa hivyo Tania pia ni nomino ya pekee. Tania anaandika insha, hiyo pia ni nomino ya pekee. Bila shaka nafikiri mwanafunzi, mzazi na wote ambao nyumbani kwenu mnaendelea kutufuata kwa uzuri sana, na bila shaka mmepata weledi wa nomino za pekee. Acha tuzungumzie nomino nyingine ama aina nyingine ya nomino, lakini kwa kutilia mkazo tu ni kwamba nomino hizi za pekee siku zote huanza kwa herufi kubwa, huanza kwa herufi kubwa. Haijalishi inapatikana katikati, mwanzoni au mwishoni mwa sentensi. Kwa hivyo siku zote unapoandika nomino ya pekee hakikisha kwamba imeanza kwa herufi kubwa. Hii herufi ya kwanza hii lazima iwe kubwa. Tunaendelea vizuri, watu wanaendelea kutufuatilia kwa uzuri sana. Na tunapojikita katika sehemu nyingine, acha tuzungumzie nomino nyingine zinaitwa nomino za kawaida. Nomino za kawaida, hiyo ni aina ya pili, nomino za kawaida. Kwa hivyo utapata tunapozungumzia nomino za kawaida ni kwamba zinataja tu majina ya kawaida ya watu, mahali au kitu. Na hivyo tunamaanisha kwamba kama tutasema tu mlima, hatutataja jina halisi la mlima, tutasema tu mlima. Sasa ukisema mlima inaibua maswali mengi, mlima upi ule? Kwa hivyo inakuwa ni nomino ya kawaida. Baba, hatutaji jina lake halisi, tunasema tu baba, nyumbani, sokoni, hizo zinakuwa ni nomino za kawaida. Kwa hivyo tunaweza tukasema hutaja majina ya kawaida ya watu, vitu au mahali. Au mahali. Hutaja majina ya kawaida ya watu, vitu au mahali. Kwa hivyo inamaanisha kwamba hamna umahsusi, hamna umahsusi pale, hamna majina halisi ambayo yanatajwa. Kwa hivyo utapata kwamba nomino hizi hazibainishi waziwazi habari ya vitu au mahali ama watu wanaozungumziwa. Mifano tunaweza tukasema kalamu. Kalamu ni nomino ya kawaida. Runinga, nomino ya kawaida. Shule, nomino ya kawaida. Mifano mingine mingi tu. Gari, nomino ya kawaida tu. Haibainishi kwamba ni gari lipi. Je, ni Prado? Unaona? Shuleni ni neno ambalo halijataja jina halisi la shule, lakini tukaja tuseme labda shule yenyewe inaitwa Joy Spring. Sasa hii Joy Spring litakuwa ni jina ambalo lina umahsusi na itakuwa ni nomino ya pekee, itakuwa nomino ya pekee. Sentensi, Tupate mifano ya sentensi. Jaribu kutunga sentensi pale nyumbani ukitumia aina hizo za nomino ambazo tunasema ni nomino za kawaida, ni nomino za kawaida. Kwa hivyo mifano kadha wa kadha tunaweza tukasema tupate mifano ya sentensi barabara kabisa. Natumai mwanafunzi, mzazi na yeyote ambaye ni mpenzi wa lugha pale nyumbani, sebuleni, chumbani, unanifuatilia kwa uzuri sana ili upate kunufaika na funzo letu la leo. Mbali na kukuelimisha, pia sisi tunakuburudisha. Bila shaka tunaweza tukasema nyumba kubwa itajengwa. Nyumba kubwa itajengwa. Nyumba kubwa itajengwa. Hii ni nomino ya kawaida. Tumeanza tu kwa herufi kubwa kwa sababu inapatikana mwanzoni mwa sentensi, lakini ingepatikana katikati basi tusingeiandika kwa herufi kubwa, tusingeianza kwa herufi kubwa. Mfano mwingine tunaweza tukasema simu inapendeza. Simu inapendeza. Hii bila shaka ni nomino ya kawaida, nomino ya kawaida. Nipe kalamu. Nipe kalamu. Kalamu hapa ni nomino ya kawaida na kwa hivyo itaanza kwa herufi ndogo. Nipe kalamu. Herufi zote pale, haijalishi ni ya kwanza ama ya mwisho, tutaiandika kwa herufi ndogo. Mfano mwingine, andika ubaoni. Andika ubaoni. Pia hiyo ni nomino ya kawaida. Acha basi tuangazie nomino za makundi. Nomino za makundi. Nomino za makundi. Bila shaka nomino za makundi tupate kubaini ni zipi na zinaweza zikatumika vipi kwenye sentensi. Nomino aina ya tatu hiyo, nomino za makundi. Barabara kabisa, mambo yanaendelea kuwa bambam. Kwa hivyo hizi pia huitwa nomino, hizi pia huitwa nomino za jamii, pia huitwa nomino za jamii. Ni mkusanyiko wa nomino nyingi, ni mkusanyiko wa nomino nyingi. Acha tupate mifano. Kwa mfano, tunapozungumzia viatu, mtu hawezi akavaa kiatu kimoja, anavaa viatu viwili. Kwa hivyo tayari kuna mkusanyiko wa nomino pale. Kwa hivyo tutasema jozi ya viatu. Kwa hivyo jozi ya viatu ni nomino ya makundi. Kwa mfano kama kuna watoto wengi, ambao wamekusanyika mahali, tunaweza tukazungumzia mkururo. Mkururo wa watoto. Tunaweza tukazungumzia mkururo wa watoto. Kwa hivyo hizi ndizo tunasema ni nomino za makundi, ni mkusanyiko wa nomino nyingi. Mfano mwingine, kwa mfano ikiwa kuna watu wengi pamoja, labda kwenye sherehe ya harusi, labda kanisani, shuleni, uwanjani, tunaweza tukasema halaiki. Halaiki ya watu.
Halaiki ya watu. Tunaendelea kupata aina za nomino na sasa hivi tunazungumzia nomino za makundi ambalo ni kundi ama mkusanyiko wa nomino nyingi. Mkusanyiko wa nomino nyingi. Kwa mfano vitabu vikiwa vingi tutasemaje? Tutasema matopa ya vitabu. Hasa pale nyumbani najua wanafunzi wana vitabu matopa kwa matopa, na vitabu matopa kwa matopa, wanasoma, wanatalii, wanachunguza mambo hapa na pale. Kwa hivyo matopa ni nomino ya makundi. Mfano mwingine pia tunaweza tukazungumzia mizigo. Mizigo ikiwa mingi tutasemaje? Shehena ya mizigo. Shehena ya mizigo. Shehena ya mizigo. Pesa zikiwa nyingi kwenye noti, Sema bunda la noti. Noti za pesa zikiwa nyingi tutasema bunda la noti. Pia tunaweza tukasema kitita. Kitita cha pesa. Kitita cha pesa. Unakuwa na pesa nyingi sana. Alafu mfano mwingine unaweza ukawa labda mtungo wa samaki. Mtungo wa samaki. Mtungo wa samaki. Yaani samaki nyingi alafu zimewekwa kwenye mtungo, hasa wale wavuvi wanazo. Kwa hivyo utasema mvuvi yule amebeba mtungo wa samaki. Mtungo wa samaki. Mfano mwingine pia tunaweza tukasema tonge la ugali. Tonge la ugali. Tonge la ugali. Mtu anaandaa, anasonga ugali wake pale, alafu akishapakua na utengeneza vizuri kwenye sahani, tutasema ha, jamani umeniletea tonge la ugali, alafu unafurahi. Mfano mwingine pia unaweza ukanywa funda la maji. Funda la maji. Unakuwa na maji kwenye glasi alafu unapata funda la maji. Kwa hivyo bila shaka utakuwa umenufaika vizuri kwenye aina za nomino na hasa nomino za makundi. Nomino za makundi. Acha tupate tu mfano wa sentensi moja. Tusemeje? Tusemeje? Tutungie sentensi pale nyumbani ukitumia nomino za makundi. Nomino za makundi. Nimekupa nyingi tu. Chagua moja alafu jitungie sentensi alafu nitakusaishia baadaye mwishoni mwa kipindi. Bila shaka unaweza ukawasiliana nasi kupitia nambari zilizo kwenye kiwambo cha runinga yako. Unaweza ukawasiliana nasi kwenye KUTV, nambari ya simu inapatikana pale. Unaweza ukatutumia arafa ama pia ukatumia ujumbe kwenye WhatsApp. Tutakupata, tutakusoma na tutakushughulikia kwa vyovyote vile ambavyo tutaweza. Tupate mfano kama huu kwamba lori limebeba shehena. Lori limebeba shehena ya mizigo. Sentensi safi sana kwamba lori limebeba. Unajua lori ni ngeli ya lia, kwa hivyo tunasema lori limebeba, halafu wingi malori yamebeba. Kwa hivyo lori limebeba shehena ya mizigo. Shehena ni nomino ya makundi. Shehena ni nomino ya makundi. Pia tunaweza tukawa na mfano mwingine kwamba barabarani pana mlolongo wa magari. Barabarani pana Mlolongo wa magari, ama tuseme kijana Opio. Kijana Opio amevaa jozi ya viatu. Amevaa jozi ya viatu. Kwa hivyo jozi ya ni nomino ya makundi. Mlolongo wa, mlolongo pia ni nomino ya makundi. Kwa hivyo nafikiri umenufaika pakubwa. Ukiwa una mfano mwingine unaweza ukaongezea, unaweza ukatumia biwi, kuna biwi la takataka, funda la maji tumesema, tita la kuni na kadhalika na kadhalika. Hebu nikupe zoezi ili nione ikiwa tunaelewana vizuri. Acha tupate angalau maswali matano kwa haraka haraka tu, alafu jaribu kukisia kisia majibu ya maswali hayo ambayo yanahusu nomino za makundi. Nomino za makundi. Kwa mfano, tupate zoezi kwamba jaza pengo kwa jibu lifaalo. Jaza pengo kwa jibu lifaalo. Swali la kwanza. Swali la kwanza. Pengo wa ndizi. Pengo wa ndizi. Tutasemaje? Pengo wa ndizi. Ehe. Swali la pili. Swali la pili. Pengo la magugu. Pengo la magugu. Pale shambani ukiwa umepanda mimea yako, umepanda mihindi, miharage, minanasi, alafu unapata kuna mimea mingine pale ambayo inamea tu, inaotaota tu, basi yatakuwa ni magugu. Kwa hivyo tutasema pengo la magugu, dashi la magugu. Swali jingine, pengo cha funguo. Pengo cha funguo. Bila shaka umeona funguo nyingi tu zimebebwa labda na mwalimu mkuu, labda na baba yako ama rafiki yako amebeba funguo nyingi kwenye mkono wake ama kwenye kiganja. Utasemaje? Utasemaje? Swali la nne, linasema hivi: mzengwe wa pengo. Mzengwe wa pengo. Alafu mwisho, lakini si mwisho, nafikiri maswali sita yatafaa sana, sababu shungi la pengo, alafu labda sentensi ya mwisho tuseme pengo la nafaka. Sawa, sijui ikiwa ulikuwa unafuatilia maswali yale. Sasa acha tupate majibu. Watu wamesugua sugua vichwa vyao sana. Wengine wamesugua sugua hata wamebakia kuwa na vipara baada ya kufikiria kupata majibu ya maswali haya. Na ni maswali mepesi tu. Ikiwa ulinufaika utapata ni maswali mepesi tu. Kwa hivyo pengo wa ndizi, ndizi nyingi tutasemaje? Ule ni mkungu. Mkungu wa ndizi. Magugu nilikuwa nishaelezea maana yake. Kwa hivyo ni biwi. Biwi la magugu. Pia tunaweza tukasema biwi la takataka ama taka. Alafu funguo nyingi tunaweza tukasema kicha. Kicha. Hii ni a, si kicho.
Kicha cha funguo. Sijui ulipata ama hukupata. Alafu mzengwe wa waasi, waasi, watu wanaoasi. Unaweza ukaangalia maana ya waasi kwenye kamusi yako pale. Alafu nywele, nywele nyingi ambazo zimefungwa pamoja. Nywele nyingi, utasema shungi la nywele. Watu wale wanapenda nywele. Sasa kuna msamiati pale, unaweza ukasema jamani, shungili la nywele zangu linapendeza sana. Unatembea kwa madoido, kwa madaa, alafu unazishikashika nywele zako unasema jamani, nywele zangu, shungili la nywele linapendeza. Alafu mwisho kuna pishi la nafaka. Kwa hivyo umenufaika. Nafikiri tunaweza tukafululiza pia bila kubananga muda, kwa sababu muda nao ni ukuta, huwezi ukabishana nao. Muda siku zote tunasema ni ukuta, huwezi ukabishana wala kupishana nao. Kwa hivyo tukiangalia sehemu ya nne tutazungumzia aina nyingine, tunasema nomino dhania. Nomino dhania. Nomino dhania. Nomino dhania. Kundi hili linaitwa nomino dhania. Bila shaka ninaposema tu dhania ushajua maana. Nomino dhania ni dhana tu, ni nomino ambazo zinafikirika tu. Kwa mfano tukisema hasira, naomba nipate funda la maji pale, naona nakaukiwa na sauti na sitaki nikawa na sauti mbaya yenye mikwaruzo mikwaruzo ambayo inaweza ikakuudhi pale nyumbani alafu ukabonyeza kidude. Kwa hivyo endelea kutufuatilia, usibandue, kwa sababu leo utajua leo ni leo, msema kesho ni muongo. Kwa hivyo kwamba hizi ni nomino za kufikirika tu, kufikirika ni dhana tu, si kwamba ni nomino ambayo unaweza ukaiona ukaibeba ukaipeleka mahali. Kwa mfano mtu ikiwa anakuchukia, huwezi ukamwambia jamani, nigawie chuki kidogo angalau nimpelekea shangazi. Huwezi. Nomino ambazo zinafikirika tu, huwezi ukazigusa, huwezi ukazibeba. Ni dhana ambayo i akilini tu. Kwa mfano hasira, Ni nomino ambayo inafikirika tu, huwezi ukaona hasira useme nimemuona hasira amepita pale niitie. Huwezi. Alafu chuki, dhania, nomino dhania. Uzuri, ubaya, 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 upepo, upepo, wizi, wizi, utamu, utamu, usingizi, usingizi. Nomino dhania, nomino dhania. Tumeongezea, tumesema mifano mingi, tumesema usingizi, utamu, Tumesema uzuri, ubaya, wizi na kadhalika na kadhalika na kadhalika, kwamba ni majina ya kufikirika tu, ni dhana iliyomo ndani ya mzungumzaji, kwamba tunaweza tukasema tanibii. Tanibii, tanibii inamaanisha kumbuka. Tanibii, nina kifutio lakini natumia vidole. Jamani, mbona naandikia mate na wino ungalipo? Tanibii, tanibii, tanibii. Tanibii inamaanisha kwamba kumbuka. Kwa hivyo Tunasema kwamba hii nomino hizi za dhania ni dhana iliyomo ndani ya akili ya mzungumzaji. Ni dhana tu, ni kitu ambacho ki akilini, amekijenga tu akilini, kimefikirika tu, kinapatikana akilini mwa mzungumzaji. Kwa mfano furaha, huzuni, hasira na kadhalika. Zile ni baadhi ya mifano ya nomino dhania. Kwenye Kiingereza, ikiwa nakumbuka vizuri, nomino hizi zinaitwa abstract nouns. Nomino dhania. Sipendi sana kutumia Kiingereza kufunzia Kiswahili, kwa hivyo mtanisame kwa leo na kosa hili halitajirudia tena siku nyingine. Haya, tukiendelea vivyo hivyo, labda tupate mifano ya sentensi. Mifano ya sentensi, na kupata vizuri sana mwelekezi wangu. Mifano ya sentensi. Ujue ukiwa unakunywa chai pale nyumbani, unapata kinywaji chako, funda la chai pale, alafu unagusa mkate wako, keki pale, alafu unasikiza mambo kama hayo, unajifunza Kiswahili, mambo yanakuwa bambam, mambo yanakuwa bawa bawa kabisa. Kwa hivyo tuangalie mifano ya sentensi. Nifute zoezi. Mifano ya sentensi. Mifano ya sentensi. Mifano ya sentensi. Kwa mfano tunaweza tukasema usingizi umenibana. Usingizi umenibana. Usingizi ni nomino dhania. Labda hukulala usiku, labda ulikuwa unatazama Money Heist. Kwa hivyo hujapata muda wa kulala, umefika mchana, alafu unapata umezidiwa na usingizi. Utasema usingizi umenibana. Usingizi ni nomino dhania. Mfano mwingine unaweza ukawa chuki ni mbaya. Chuki ni mbaya. Nomino dhania, dhana iliyo akilini. Mfano mwingine tunaweza tukasema uwe na furaha. Uwe na furaha. Uwe na furaha. Uwe na furaha. Pia huo ni mfano mzuri wa nomino dhania. Ama wivu ukizidi utaudhi. Je, kuna watu wana wivu tu hata bila sababu. Kwa hivyo unaweza ukamwambia wivu wako ukizidi utatuudhi. Wivu ukizidi utatuudhi. Utatuudhi. Jamani, sentensi safi sana. Mambo yanaendelea kuwa bawa bawa. Nafikiri umemakinika vizuri tunapozungumzia nomino dhania kwamba hizi ni nomino za kufikirika tu. Ni dhana iliyomo ndani ya akili ya mzungumzaji. Ni nomino ambazo huwezi ukazigusa, unafikiria tu akilini. Tumetoa mifano mingi tu, unaweza ukazitumia kutunga sentensi mbalimbali. Tuangalie kundi jingine linaitwa vitenzi jina. Vitenzi jina. Na kupata vizuri sana mwelekezi wangu. Vitenzi jina. Vitenzi jina. Vitenzi jina. Barabara barabara kabisa. Tunaendelea kumalizia shughuli ya leo na bila shaka nafikiri unanufaika aina za nomino. Sasa aina ya tano tunasema kuna nomino ama aina nyingine inaitwa vitenzi jina.
Bila shaka natumai umewahi kusikia vitenzi. Ni jambo ambalo tutalizungumzia, tutalidadavua kwa mapana na marefu siku moja, lakini kwa leo kwa ufupi tu, vitenzi huwa ni vitendo. Ni vitendo. Ni vitendo. Kwa hivyo tunaweza tukawa na kitenzi kama cheka. Cheka. Cheka kitenzi. Alafu kucheka. Kucheka inakuwa ni nomino ambayo tunasema ni kitenzi jina. Kitenzi jina. Kwa hivyo vitenzi jina ni nini? Vitenzi jina ni nomino zinazohusu vitenzi. Zinatokana na vitenzi, vitendo. Ni nomino, tunaweza tukasema tu kwa kifupi kwamba ni nomino zinazohusu vitenzi ambavyo tumesema ni vitendo. Ni vitendo. Kwa hivyo utapata kwamba huundwa kwa kuongeza kiambishi kuu kwenye mzizi wa kitenzi. Huundwa kwa kuongeza kiambishi kuu. Kiambishi kuu kwenye kitenzi. Kwenye kitenzi. Huundwa kwa kuongeza kiambishi kuu kwenye kitenzi. Kwa mfano, acha tuwe na vitenzi hapa. Tuwe na vitenzi pale. Tuwe na vitenzi. Mbona situmii kifutio jamani? Uzee una mambo. Kwa hivyo vitenzi, alafu hapa kuna vitenzi jina. Vitenzi jina. Kwa mfano, tunaweza tukawa na mtoto ambaye analia. Lia ni kitenzi. Lia. Hasa kitoto kidogo kizaliwa kinapenda kulialia. Kwa hivyo lia ni kitenzi. Alafu kitenzi jina ama nomino tutasema kulia. Tutasema kulia. Sasa hivi watu wanasoma. Kwa hivyo soma ni kitenzi. Kitenzi jina ambaye nomino tutasema kusoma. Kusoma. Lipa. Lipa. Kulipa. Kulipa. Mfano mwingine unaweza ukawa upi? Sasa hivi nimecheka. Kwa hivyo cheka ni kitenzi, kucheka ni nomino ambayo tunaita kitenzi jina. Tibu, tibu. Sasa hivi watu ambao wana virusi vya korona wanatibiwa sana, hata hapa KU wanatibiwa sana. Kwa hivyo kuna kile kitenzi ama kitendo cha kutibu. Kwa hivyo tutasema tibu, kutibu, kutibu. Mifano mingine, kata, kata, kukata na kadhalika na kadhalika. Naona muda unaendelea kunipa kisogo. Muda kusema ukweli haunasi, lakini kundi la mwisho ambalo tunaweza tukalizungumzia ni nomino ambata. Ni nomino ambata. Nomino, hilo ni kundi la mwisho. Nomino ambata. Nomino ambata. Bila shaka umeona nomino hizi kwa mara nyingi tu. Aghalabu umewahi kuzungumzia kuhusu kiamsha kinywa. Kiamsha kinywa. Kuna kiamsha ambaye ni nomino Alafu pia kuna kinywa ambayo pia ni nomino, alafu zimeunganishwa, zimeambatanishwa, nomino ambata. Kiamsha kinywa ni nomino ambata. Mpaka rangi, kuna mpaka alafu rangi, nomino mbili zikiambatanishwa napata mpaka rangi, inakuwa ni nomino ambata. Nusu kaputi. Unaona mambo kama yale. Ama tupate mfano mwingine kama mwanasheria. Mwanasheria, kuna mwana alafu kuna sheria, nomino mbili ambazo zimeunganishwa, zimeambatanishwa, napata aina ya nomino ambayo tunasema nomino ambata. Kwa hivyo tunaweza tukasema kwamba huundwa kwa nomino mbili ambazo huunganishwa na kuwa neno moja. Huundwa kwa nomino mbili, huundwa kwa nomino mbili, ambazo huunganishwa na kuwa neno moja. Mifano, tumesema mwanasheria. Mwanasheria. Kuna mwana ambayo ni nomino, alafu kuna sheria ambayo ni nomino. Maana ya mwana ni tofauti kabisa, maana ya sheria ni tofauti kabisa. Kwa hivyo ni maneno ambayo ama ni majina ambayo hata hayahusiani, lakini yanapounganishwa hivi yanaweza akaleta nomino nyingine ambayo ni tofauti kabisa. Wewe unaweza ukaangalia kwenye kamusi yako ukajua mwanasheria ni nani. Kuna pembe tatu. Lile umbo la hisabati lile pembe tatu, ikiwa ninaweza nikakumbuka vizuri huwa linachorwa hivyo. Pembe tatu, ile ni nomino ambata. Tunaweza tukapata mifano mingine mingi tu kama kiamsha kinywa, kiamsha kinywa, kiamsha kinywa, kiamsha kinywa, mtambaa panya, mtambaa panya. Mtambaa panya ni ile nguzo ya nyumba ama mti ambao unaweza ukashikilia paa la nyumba. Unaona nyumba imejengwa, alafu kule juu wanapoezeka kuna nguzo ama kuna mti aina ambayo ama mbao ambayo imeunganisha ama imeshikilia paa lile. Kwa hivyo unaitwa mtambaa panya. Kuna mjusi kafiri, mjusi kafiri. Na kupata vizuri sana mwelekezi wangu ananiambia muda unaendelea kunipa kisogo. Kuna kiinua mgongo, kiinua mgongo, kiinua mgongo, kiinua mgongo, kiinua mgongo. Kuna zile pesa ambazo watu wakiretire, wakipata kustaafu wanapewa pensheni ile, hela hizo zinaitwa kiinua mgongo ambayo ni nomino ambata. Naam, alafu mwisho kabisa tunaweza tukawa na mja mzito. Mja mzito. Na kusema ukweli kwenye zoezi lako pale nyumbani nikitamatisha, unaweza ukanifanyia zoezi hili. Andika kwa wingi. Tunajumulisha sasa somo letu. Andika kwa wingi: pua, ulimi, mtume, mjusi, Mjusi, kufuli, kufuli, andika kwa wingi. Alafu seremala, alafu mjuzi, mjuzi. Kwa hivyo majibu tu moja kwa moja, wingi wa pua ni pua, ngeli ya izi. Ulimi ni ndimi, ikiwa ulipata. Mtume ni mitume, wala si watume, mitume. Mjusi ni mijusi, ikiwa hujui angalia maana ya mjusi kwenye kamusi yako. Kufuli ni makufuli, usiseme vifuli, makufuli. Seremala ni maseremala, maseremala. Na mwisho kabisa wajuzi, watu ambao wana ujuzi ni mjuzi, ni wajuzi. Kwa hivyo nafikiri umenufaika pakubwa, mwanafunzi, mzazi ama mpenzi yeyote wa Kiswahili ambaye amekuwa akinifuatilia pale nyumbani. Kumbuka ni mfululizo wa vipindi runingani hapa KUTV, na leo mimi nimekuwa mwalimu wako, Mwalimu Mzee Kadima, na leo tulikuwa tunazungumzia aina za nomino. Tukikutana wakati mwingine panapo pumzi na uhai, tutazungumzia vitenzi na tukiendelea vivyo hivyo hadi tutakapomaliza aina zote nane za maneno. Kwa hivyo ikiwa umemakinika, umepata kwamba kuna mengi ambayo hatukuzungumzia. Kwa hivyo nimefungua mwanya wa kufanya utafiti hapa na pale, kutalii, kubukua bukua ili kuweka mambo kuwa bambam. Unaweza ukaendelea kuwasiliana nasi kupitia kwenye runinga yetu ya KUTV, nambari zinapatikana kwenye kiwambo chako cha runinga, na pia ikiwa unaweza ukataka kuwasiliana nami moja kwa moja, unaweza ukanipigia simu Mwalimu Kadima kwenye nambari 0716754047, kwamba unaweza ukawasiliana nami moja kwa moja Mwalimu Kadima kwa nambari 0716754047. Hadi panapo pumzi na uhai, kuonana ni majaliwa. Makinika.
Naam, natumai umeelimika na baadhi ya maswali yenu ambayo umeuliza mwalimu. Kuna mtu ameuliza tofauti ya viunganishi ilhali na kwa.
Naam, nafikiri huyu mtazamaji wetu ni mzuri sana kuonyesha kwamba amesoma mbele, na hivyo ni vizuri sana. Viunganishi bila shaka huwa ni maneno tu ambaye anaweza akaunganisha neno na neno jingine, sentensi na sentensi nyingine, ili hali ni kiunganishi. Alafu kwa huwa na matumizi mengi sana, na kwa sababu ya muda hatuwezi tukadadavua kwa undani zaidi. Kwa hivyo ikiwa atatufuatilia labda juma lijalo na siku nyingine, tunaweza tukashughulikia yote wakati tutakapokuwa tukizungumzia viunganishi, kwa sababu leo tumeanza na nomino, alafu tutateremka hivyo hivyo, tutamfaa viunganishi wakati mwingine.
Naam, na kuna mwingine ni kama amepitwa na maana ya nomino, anasema urudie maana ya nomino.
Na bila shaka nomino tumesema kwamba ni neno linalotumika tu kutaja mtu, kitu au mahali. Kwa mfano kama ni baba, baba ni neno ambalo limetumika kutaja mtu, mtu mwenyewe ni baba. Kwa hivyo baba ni nomino. Tuseme kabati, kabati ni kitu, kabati ni kitu. Kwa hivyo kabati ni nomino kwa sababu limetaja kitu. Ama mahali tuseme hapa ni studioni, studioni pia ni nomino. Kwa hivyo kwa ufupi tu neno linalotaja mtu, kitu au mahali.
Naam, na kama swali la mwisho, kuna mtu amesema umetaja shule kama nomino ya kawaida. Naam, sasa yeye kwa maoni yake anaona shule inaweza kuwa kielezi cha mahali kutegemea inapotumika. Una maoni gani?
Naam, kuna maoni, kuna mahali nomino inaweza ikabadilika ikawa kielezi ama hata kivumishi kulingana na matumizi kwenye sentensi. Na jinsi nilivyosema ni mwanzo tu, tumeanza na nomino, na tutakapokuwa tukizungumzia vielezi na vivumishi, bila shaka jibu lake litajibika kwa urahisi. Lakini kwa sasa hivi ajue tu shule ni nomino ya kawaida.
Nomino ya kawaida.
Naam.
Naam, asante sana mwalimu.
Lakini tukitaja shule alafu tuseme jina halisi la shule, kwa mfano kama shule inaitwa Kasarani, sasa Kasarani inakuwa si nomino ya kawaida, inakuwa nomino ya pekee. Lakini ukisema tu shule, nomino ya kawaida.
Naam.
Naam.
Asante sana mwalimu. Na tutakuwa na mwalimu Lunali kwa muda usiokuwa mrefu na atakuwa anatuelimisha kuhusu fasihi. Kwa hivyo usiende mbali, nambari yetu ya rafa ni 0739 110 544. Usiende mahali.